Anauliza muulizaji, je, inafaa kumkatisha mtoto masomo ya skuli, yani shule, kwa ajili tu asome Qurani na kuhifadhi? Aljawab, bismillahi rahmani rahim. Alulumu allati tuaddi ila alkhairi wa salahi dunya wal akhirah kulluha ulumun mufida wala yanbaghi aluzufu anha. Jawabu ni kwamba elimu zote ambazo zina manufaa na ambazo zinapelekea kupata manufaa ya kidunia na akhira, basi elimu hizo zote ni ilmu ambazo zina umuhimu kuzisoma, wala haifai kwa mtu kuzikimbia ilmu hizo. Japokuwa taban katika ilmu kuna daraja zake. Katika hadithi ya Imamu Rabi' ibn Habib al-Farahidi rahimahullahu ta'ala katika musnad yake Ar-Rafi' amesema Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, allimu auladakum al-Quran fa innahu awwalu ma yanbaghi an yuta'allama min ilmi llahi hu, wafundisheni watoto wenu Quran, kwa hakika hiyo Qur'ani ndiyo ilmu ya mwanzo inayolazimika kusomwa katika miongoni mwa ilmu za Mwenyezi Mungu ni hiyo. Kwa hivyo hadithi hii haionyeshi kwamba mtoto asisome masomo mengine yoyote yaliyokuwa si Qur'an, bali hapa hadithi yadullu ala ahmiyati alqur'ani, inajulisha kwamba umuhimu wa Qur'ani wa ahmiyati ta'limi alawlad alquran mundhu sighar hatta yansha'u alayhi, na umuhimu wa kufundisha Qur'ani na kuwazoesha watoto Qur'ani tokea wakiwa katika umri mdogo, ili wakulie ile Qur'ani, wakuwe nayo, lakini si kwa maana waache masomo mengine, la. Na vile vile katika moja ya umuhimu wa Qur'an kwamba ilmu al-Qur'ani huwa ummul ulumi kulliha, ilmu ya Qur'ani ndio mama wa ilmu zote. Walqur'anu huwa miftahu kulli ilmin, na Qur'ani ndiyo ufunguo wa kila ilmu. Kwa hivyo akikuulia hii Qur'ani, basi ni rahisi pia hata masomo mengine kuweza kuyamudu na kuyasoma. Kwa hiyo Qur'ani ni shifa, ni tiba. Qur'ani ni rahma, ni rehma za Mwenyezi Mungu. Qur'ani pia ni dawa kabisa kutosheleza, na Qur'ani ni ufunguo, na ndio maana ikaitwa ndani yake kuna sura inaitwa Fatihatul Kitab, ufunguo wa kitabu. Kwa hivyo bila shaka kuna umuhimu mkubwa wa kufanya Qur'ani mapema, lakini juu ya hayo si kwa maana aache ilmu nyingine. Na ndio maana Imamu Salimi rahimahullahu ta'ala katika jauhari yake Jauhar Nidham alizungumzia kuhusu ilmu katika moja fi ahadi abiyat Imam Nuruddin Salimi fi Jauhar Nidham qal wala yudhammu abadan wa innama yudhammu ma kana shabihan bil'ama, kwamba ilmu haichukiwi yote kwa ujumla wake, ilmu haichukiwi, isipokuwa ilmu inayochukiwa ni ile tu ilmu ambayo inakuwa ilmu hiyo ni shabihan bil'ama, inafanana na upofu, maki ilmu yenye upotofu. Hiyo haifai, haifai kuipenda wala kuitumia, kwa kuwa ni ilmu ya kupotosha na si ilmu ya kuongoza. Kwa hivyo mtoto asome ilmu ya hisab, riyadhiyat, asome mathematics, asome geography, asome science, asome tarikh, asome lugha, asome masomo mbalimbali, fiqh, sababu anahitaji pia kujua ibada, anahitaji kujua mambo ya zaka, mirath, anahitaji kujua hukumu za maiti, kafan, zile sanda zake zile namna gani, kuzika na mengineyo. Kwa hivyo akisoma Qur'ani tupu tu bado itakuwa anahitaji elimu za ziada nyingine katika maisha yake, kwa sababu maisha yote yanategemeana katika ilmu mbalimbali. Kwa hivyo hakuna bora kumzuilia kusoma ilmu ya skuli kwa sababu ya Qur'ani peke yake, bali achukue yote mawili kwa hatua tofauti tofauti, kiasi ambacho haitomdhuru mojawapo kupata nyingine, wala haimzuilii kupata kheri ya huku na kheri ya kule. Kitu bora kabisa ni kuchukua kitu kati na kati katika mizan. Wallahu ta'ala a'lam.